Kwa kweli naweza sijui nijisifu, sijui nijisifu, basi mimi ni mvumilivu. Mimi ni mvumilivu. Yaani kabisa, asilimia sijui ni ngapi, lakini Mungu amenijalia kuwa mvumilivu. Kuna baba mmoja, sijui inaweza ikawa ni kipimo cha uvumilivu, lakini kuna baba mmoja alinikuta nimebeba ndoo ya mbolea. Nilikuwa naenda kuweka kwenye bustani. Akaniambia, yaani mwalimu mzima unabeba beseni? Nikasema, naweza, kwani nina nguvu, maadamu Mungu amenijalia afya naweza. Na ndio maana nabeba. Sisi tupo sisi, hiyo kazi haikustahili wewe. Hapana. Mama, kazi unaweza kufanya, fanya kwa bidii. Fanya kwa bidii. Mama pale kasema hata kama ni mama wa nyumbani, usikaa ukabweteka ukamsubiri tu baba afanye afanye afanye. Una kasehemu kadogo ka bustani, weka bustani. Panda mboga mboga pale. Ile 500 ambayo ungeenda kununulia mboga, basi utanunulia nyanya na kitunguu, afu mboga yenyewe itakuwa nzuri kweli. Afu na kina mama wenzako wataona, ana yeye anamekaangiza. Kama unaona kwamba labda wenzako anakaangiza sana, wewe hata ukaangizi. Lakini pia mimi kuna wakati mimi niliishi kwa kuchemsha jamani. Tena basi tukiwa wawili tu. Tukiwa wawili, sio kwamba tumeshakuwa na watoto. Tukiwa wawili. Tuishi kwa kuchemsha jamani. Yaani chumvi na ile mboga yenyewe inayohusika. Tukipata kitunguu yani ilikuwa neema. Tuishi maisha hayo kwa kipindi fulani, lakini kile kipindi kilipita. Usione sababu mwana wa Mungu, mwanandoa mwenzangu, ukaona kwamba eti maisha haya mbona afu yakakufanya eti uone ndoa chungu. Hapana. Ni kipindi tu kitapita, mambo yatakuwa mazuri. Na mimi sasa hivi si mboga tena ya chumvi peke yake. Na mimi naweka kidogo kitunguu, nyanya, mafuta naweka. Kuna wakati yani ilikuwa kila tukipata mshahara tunaenda kulipa madeni. Wakati tuna watoto sasa tunaenda kulipa madeni. Unajua yani kusomesha ni baba. Nilikuwa namwambia mama kwamba mjiandae sana kusomesha watoto. Yaani watoto wajitahidi sana, sio baba na mama pale walioko mbele, lakini hata sisi sote. Naona kuna watoto wangu pale, wana wajukuu pale, wadogo zangu. Jamani, tujitahidi sana kuwapa watoto elimu. Wakirudi kutoka shuleni, sio lazima wampeleke eti English medium, sio lazima. Uwezo ukiruhusu mpeleke, usiporuhusu basi kagua madaftari yake. Amefanya nini? Amefanya nini? Msaidie pale unapoweza. Usipoweza mtafutie msaada ili aweze kufanya vizuri. Aweze kufanya vizuri. Biblia imesema tuwarithishe, yani tuwarithishe wana wa wana wetu. Sio mtoto wangu tu, isipokuwa na mtoto wake huyu, nipate cha kurithisha. Unafanyaje? Anza kuandalia basi hayo maisha angalau kingali mdogo. Unaona? Mpe elimu. Namba moja, elimu. Mpe kwanza elimu. Kumjua Mungu ni kweli kabisa. Mama anatukazania sana watoto wetu. Kumjua Mungu ni vyema kabisa. Lakini kimwili pia mpe elimu hii ya duniani. Mtoto aende shule, lakini kagua madaftari yake, kagua kazi zake, hakikisha mtoto anafanya vizuri. Yaani ukiona kwamba mtoto namba zile ambazo huzielewi 20 na 30 na usikubaliane nazo. Sio kusema kwamba basi wote watakuwa wa kwanza au wote watakuwa wa pili, hapana. Ninaposema hivyo ni kwamba alama zake ziwe nzuri. Kwa sababu hata wote wakipata 90 90, lakini kuna wa 91, 92, 93. Kwa hiyo lazima mmoja aliyepata 91 atakuwa wa chini kidogo, lakini wale aliyepata 98 atakuwa wa kwanza, si ndio? Lakini wote wako kwenye wastani wa A. Kwa hiyo usiangalie tu ile position yake amekuwa wangapi wangapi, lakini angalia alama zile amepataje. Kwa hiyo nimesema najisifu kwa uvumilivu. Kwa hiyo nilivumilia hicho kipindi. Nilivumilia hicho kipindi kikapita. Kikapita. Unaona? Kwa hiyo akina mama tujitahidi tuwe wavumilivu. Lakini hata na kina baba nafikiri wanatuvumilia. Hata mimi mzee Mbonda alinivumilia katika mengi. Si kwamba mimi ni mtakatifu au mimi ni mwema sana. Hapana.
Naye kuna mambo ambayo alikuwa hayapendelei. Na si ajabu mpaka sasa kuna mengine nayafanya ambayo hayapendi. Lakini ananivumilia kwamba sasa huyu mama mbona nimeshamwambia hivi, nimeshamwambia hivi, mbona sasa hajafanya? Mbona hajafanya? Kwa hiyo ananifanya sasa kwamba lakini mama Eva si ndivyo alivyo. Anaweza akafanya hili akaachia, kaenda akafanya jingine akaachia, unaona? Lakini mwisho atafanya, unaona? Kwa hiyo tuwe wepesi sana wa kuvumiliana, alafu usamehe, usimbebe mwenzako. Sasa mwenzako akichukua nafasi ya Yesu moyoni sasa inakuwaje? Hapana, tusiwabebe, usimbebe mwenzako, mbebe Yesu tu. Mchukulie mwenzako kama ni mwanadamu mwenzako ambaye anakosea kama wewe ambavyo unakosea. Baba ametamka hapa muda mchache uliopita kwamba wewe usione tu maovu tu ya mwenzako, makosa tu ya mwenzako, dosari tu za mwenzako, lakini hata wewe mwenyewe ujue kwamba hata wewe binadamu unakosea. Basi wewe upesi pia kuomba basi msamaha, lakini ujue kwamba mwenzako akikosea pia hata wewe huwa unakosea, msamehe, lakini na wewe pia jisamehe mwenyewe, wakati mwingine jisamehe wewe mwenyewe. Kwa sababu unapojisamehe mwenyewe ina maana umeshagundua tatizo lako, basi unadhamiria kabisa kuacha yale ambayo uko nayo. Kwa hiyo wapenzi, nisipende tu kusema kwamba huwa ni vipindi vinapokuwa vinatutokea, vinatupitia, usione kwamba ndio sasa hapa ndio basi. Hapana. Bado upo mwingine wa kutengeneza, bado upo muda mwingine ambapo Mungu amekuandalia mambo mazuri zaidi ya hayo yaliyopita. Namshukuru Mungu, sio kwamba sasa ndio nimefika huko, hapana. Bado na mimi naendelea kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili aweze kutusaidia ili tuweze kufikia hatima yetu. Sina uhakika wala sidhani kama hapa ndio hatima yangu, hapana. Mimi najua bado nitafanya mambo makubwa huko mbele ya safari. Kwa hayo machache, Mungu awabariki. Nimeshare na nyinyi maisha ya miaka 33, kuyasimulia sio vyepesi sana, lakini kwa sehemu kubwa au ni sehemu ndogo sijui, ndivyo alivyokuwa maisha yetu sisi. Ndivyo alivyokuwa maisha yetu sisi. Sio kwamba sisi tulikuwa tunacheka tu kila siku, haleluya haleluya kila siku, hapana. Ulikuwepo wakati wa kuvunjika moyo, ulikuwepo wakati wa kuinama, lakini upo tena wakati ulipofika tukainuka, tukacheka, tukafurahi. Mungu awasaidie sana. Ni wenye ndoa ya mwaka mmoja, miaka 10, miaka 7, miaka 8, miaka 20. Mtakuja kufikia hata umri wetu sisi, lakini wapo tena waliofikia hata miaka 50 bado wanaendelea katika ndoa. Kama wao waliweza, kwani wewe ushindwe? Kwani wewe ushindwe? Kwa sababu tuko katika maisha ni yale yale. Ni yale yale. Hakuna ambaye anaishi paradiso wakati huu. Wote tuko katika dunia hii hii. Sasa kama ameweza, kwa nini wewe ushindwe? Si maisha tu ya kawaida. Nimekwambia mimi niliwahi kula mboga yenye chumvi tu na ugali. Chumvi jamani kwenye mboga. Tena mboga hiyo nimepanda hapo kwenye nyumba yangu hapo. Sijaenda kununua. Chumvi tu ya shilingi 500 ndio nimenunua. Nikaweka kwenye mboga, tukala. Sio siku moja, sio siku mbili, miezi, miaka ilipita, lakini muda ule pia ulipita ukaenda. Na mimi nimewaambia kwamba na mimi sasa hivi ninaunga. Mungu awabariki sana. Amen.
Ametutia moyo na ametupa elimu kubwa. Kama mtu hauna kiburi ndani yako, basi kupitia neno lake toka alianza kuongea mpaka alipohitimisha, nafikiri kuna kitu umekipata. Amegusia vitu kadha uvumilivu, amegusia vitu kadha kuona kwamba unayekuwa naye na madhaifu, lakini pia naona madhaifu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila mmoja aliyesikia, basi yaingize kwenye maisha yako. Wakati mwingine ukiweka kipaumbele hali ulionayo kwamba mimi ni mimi, sina cha kuongeza, nimekamilika, inawezekana hautapiga hatua.
Kupitia mazungumzo yake mama, miaka 33 sio mchezo. Miaka 33 sio mchezo. Kuona ana nuru hapo unavyomuona yuko vizuri miaka 33 kwenye ndoa. Mimi naweza kusema usifikiri labda alikaa kwenye ndoa lele mama tukafikiri labda ni maisha safi. Ni kwamba alitambua thamani yake ndani ya nyumba na akamjua mwenzake mapungufu yake. Aliongea kauli moja akasema, akiona mtu amemwambia afanye hiki hajakifanya, asema ndivyo alivyo. Unajua neno ndivyo lilivyo inaweza ikaokoa maisha yako. Wakati mwingine ukidiri na mtu kwenye jambo moja ambalo umeona kwake kubadilika kwa muda unaotaka wewe ni ngumu, badala ya kupata shida yeye, utapata shida wewe pia. Lakini pia si kupata tu shida wewe, utamkosesha amani na yule ambaye imekuwa kero kumwambia hilo jambo kila kitu hapo leo. Kuna vitu vingine ona ndivyo vilivyo, alafu endelea kukaa kwenye nafasi yako, Mungu atafanya kwa wakati wake. Umeshaona amesema mpaka sasa hivi bado anaendelea kufanyaje? Kuvumilia. Mimi nafikiri mzee Mbonde mkali, si ndio? Mimi na uwezo wa kumwangalia mtu nikajua ni mtu ana misimamo yake. Amen. Wakati mwingine ni kazi kweli, lakini nini kimemsaidia ni ile kujua mwenzangu anataka nini na apendi nini. Kwa anapoona amekuja kwake kwa namna ukali, yeye angalie ule ukali, anakaa kwenye kawaida yake vile alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoa, nawaambiaga watu, sio jambo ambalo nasema naenda kujaribisha. Nilikuwa naongea na mtu mmoja kwenye gari muda fulani, huko alifungulia muziki mkubwa. Kwa nikashindwa kuelewana na mtu, nikaenda kufungua gari, nikaingia kwenye gari. Nikawa naongea na mtu mmoja natarajia kuingia kwenye ndoa. Sema amen. Ananiambia, baba, sio kwamba nimempenda kivile huyu mwanaume. Basi tu nimechoka kukaa peke yangu. Nikamwambia umwache leo leo, kwa sababu hiyo sio ndoa. Mungu akusaidie umwache, kwa sababu ndoa haijaribiwi. Sharti umpende, ukubali. Ukisema na basi tu mradi tu naona kukaa peke yangu nimechoka, hiyo sio ndoa. Nikamwambia amua moja, umwache au uendelee kuwa naye, kwa sababu hiyo ndoa unaenda kuingia sio jaribio. Endapo ukija kumwacha ni fezea pia. Tunamtukanisha Yesu Kristo. Ndoa za kuvunjika vunjika hizi ni matusi mbele za Mungu. Wakati mwingine msione na kuwa na pambana sana kuhusu habari za ndoa, naongea sana kuhusu habari za ndoa kwa sababu najua shetani ndipo ambako upo kulipiga kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna vitu vingine tujifunze kwa watu ambao wamefaulu, ili na sisi tuweze kuchuchumilia mpaka tufike ambako wao wamefika au zaidi ya ambako wao wamefika. Kwa sababu kila mmoja ana tabia zake ndani na kila mmoja ana miko yake, ana misimamo yake, vile ambavyo anapenda awe na vile ambavyo anapenda atendewe. Jifunze kuwa muwazi. Amesema kuwa muwazi ndani, afu ndo naenda nje. Nilikuwa namnukuu, namkamata vizuri sana alivyokuwa anaongea. Kuwa muwazi kwa namna gani ambayo amezungumzia mara ya kwanza? Kuwa muwazi kwa kitu ambacho mwenzako anatamani akutendee. Wakati mwingine mwambie mwenzako, sio kosa. Na isitoshe hapo nitazungumza zaidi hapo kuwa muwazi. Unajua tumeingia kwenye ndoa, kila mmoja ametoka kwenye tabia zake na kila mmoja na uzoefu wake kwenye ndoa ambao hajaupata ndani ya ndoa, ameupata akiwa nje ya ndoa. Naeleka vizuri hapo. Imagine mtu ameingia kwenye ndoa lakini amepitia mahusiano, si tu mahusiano ya kwamba amekuwa ni mtakatifu kanisani, mahusiano mtu anakuambia nakuoa alafu amuoe, anatengeneza agano la ndoa lakini hafikii. Hapana, ni mahusiano mpaka aliweza kufunuana.
Sasa imagine mtu huyu ambaye ameingia kwenye ndoa kwa mtu ambaye hana uzoefu, sema amen, hajui chochote, ndio kwanza inawezekana wewe ndio umekuwa wa kwanza kwake. Kuna wanaume ambao wanakuwa wa kwanza kwa wake zao ambao wanawaoa, na kuna wanawake ambao wanakuwa wa kwanza kwa waume zao ambao wanafanyaje, wanaoa, na ndio Mungu anapenda hayo. Lakini kuna watu ambao wao wamekuwa wa kwanza, lakini yule aliye naye sio wa kwanza, ana uzoefu. Inawezekana alikutana na mtu wa Tanga. Wa Tanga tupo? Tunyoshe mkono. Tuliozaliwa Tanga. Sema amen. Amefundishika, amefunzwa. Umeingia kwenye ndoa, umemkuta mwenzako na wewe ambaye yeye hamna lolote, hajui chochote, hajafunzwa chochote. Unaanza kuona huyu hamna lolote, unanyamaza kimya, unakufa ndani ndani, unanyamaza kimya, hamna lolote. Mbona wale nimekutana nao watatu wale, huyu alikuwa yuko hivi, huyu hafanani hata na wale watatu, bora ningeoa katika wale watatu mmoja wapo. Wewe ukafikiri unajisaidia, kumbe umekosa nini? Kuwa mwazi kwa mwenzako. Wakati mwingine mpe kama shule darasani, mfundishe mwenzako kama shule darasani. Kaa naye chini, mwambie bwana, tafadhali, amen, mimi napenda hivi, napenda hivi, napenda hivi, napenda hivi. Uwazi utakusaidia. Wakati mwingine unaweza kusema napenda hivi, mwingine akakwambia a, hiyo roho hiyo ndio ni jambo zuri, lakini hii umezidisha ni pepo huyu. Amen. Hiki kitu kizidi, muombe Mungu akuzidishe hiki kitu, sio kitu kizuri. Lakini kuna mwingine uzoefu wake unamsaidia kupata haja ya moyo wake. Aendapo kama utaendelea kukomaa na misimamo yako, kuna vitu ambavyo ni vibaya. Kuna ndoa nyingine nimeivunja juzi kati, kimya kimya, hakuna anayejua. Sema amen. Mimi mwenyewe mchungaji nimeivunja. Mimi mwenyewe nimemwambia binti, achana na huyu mwanaume, hakufai tena, mkatae usiku na mchana. Wamejenga nyumba kabisa, wana maisha, wamejenga, binti ana biashara zake, mwanaume ana kazi zake. Mwanaume ameingia ndani ya ndoa, anamtaka nje ya maumbile. Sema amen. Anakuambia mimi ndio nakofurahi. Amelala usiku, anakuta amempaka mafuta, amempaka mafuta kwenye mwili, amempaka mafuta, amelala, anakuta amempaka mafuta kwenye mwili. Anamwambia mimi ndo ninavyofurahi hivi. Mwanamke amekataa siku ya kwanza, anakataa. Mwanaume anamtengenezea vikwazo, chuki ndani ya nyumba. Ukinikatalia wewe ni mke wangu, imeandikwa huna amri juu ya mwili wako, bali mwanaume ndo ana amri juu ya mwili wako. Ana neno kabisa, anamuonyesha na neno kabisa, huna amri juu ya mwili, huu ni mwili wangu. Binti amekuja, baba nifanye nini? Nikamwambia, kamwambia ukweli, hii ni kosa. Akamwambia ukweli, kashindikana. Nikamwambia mwambie mama yake mzazi aliyemzaa. Akamwambia mama yake mzazi, kashindikana. Wanamwekea vikwazo kama mtoto ambaye anaogopwa. Amen. Yaani kama mtu anaongea na mtoto hawezi kumkemea, hawezi kufanya lolote. Nikamwambia huyo pepo huyo anakuharibia future. Kwa sababu ni ushetani, japo ana uzoefu huko inawezekana hujawahi kuwa nao, lakini huu ni nini? Ni ushetani. Sema amen. Akamwambia mwanaume, mimi sitakuja. Mwanaume akasema kama hautakuja naondoka humu ndani na kuacha. Nikamwambia hapa amepatia, ondoka yeye na mabegi yake. Mwanaume akaondoka akamwacha mwanamke ndani mpaka sasa hivi. Anaishi Kinondoni, si huko Mwananyamala, amehamia huko Kinondoni, si alikuta huko Mwananyamala hivi michezo yake hiyo, sio aliitoa wapi? Hamna kitu chochote. Nini? Ndoa nyingi zinapitia changamoto, watu hawasemi uzoefu ambao watu wamepitia. Lakini kuna uzoefu mwingine, mfundishe mwenzako. Simame. Mwambie mwenzako, mimi napenda unifanyie hivi, unifanyie hivi. Hata chakula mwambie napenda unipikie chakula hivi, unipikie chakula hivi. Mimi ndio ninavyopenda, ninavyofurahi mimi. Itamsaidia na mwenyewe kuelewa mwenzangu apendi nini na anapenda nini. Usikomae tu kuwaza ya nyuma, kuwaza uliopita nyuma, kuwaza uliopita nyuma, wakati huyu uliye naye ndani hujawa muwazi kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mwingine anaweza ukawa muwazi kusema bwana, mimi napenda unishike mahali pa fulani. Ni Biblia inaeleza. Ukisoma hizi Biblia hii na mambo mengi, tatizo nyinyi Biblia mnamezeshwa, hamtaki kusoma nyinyi. Ni Biblia inaelezwa.